Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi chetu ni siku ya pili hii leo kiko visiwani Zanzibar, kikijiandaa na mashindano ya Kombe la Muungano ambapo ni mashindano mapya, lakini vile vile ni mashindano ya zamani ambapo yamerejea tena baada ya miaka 20. Simba Sports Club tulipata mwaliko wa kushiriki mashindano hayo, na sisi kwa kuheshimu mapinduzi, kwa kuheshimu muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tukasema hii ni fursa adhimu ya kwenda kushiriki mashindano hayo. Lakini mara ya mwisho wakati mashindano haya yanavunjika, sisi ndo tulikuwa mabingwa wa kombe hilo. Kwa hiyo baada ya kualikwa tukasema twende tukaendelee pale pale tulipoishia miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo tuko visiwani Zanzibar kwa ajili ya ushiriki wa kombe la Muungano, na imani yetu ni kwamba tutakuwa na wakati mzuri wa kushiriki kombe hilo, na itakuwa ni nafasi nzuri ya mwalimu Benchikha kutumia hasa wachezaji wale ambao hawajapata nafasi ya kutosha katika mashindano mbalimbali, kwa sababu hivi sasa tupo katika maandalizi ya mwisho ya kumalizia ligi, lakini hapo hapo tupo katika mkakati wa kuanza maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo mwalimu Benchikha kuna wachezaji hajapata kabisa muda wa kuwaona, waliingia katika dirisha dogo, kwa hiyo hajapata muda wa kuwatumia. Kwa kombe hili la ligi ya Muungano utakuwa ndio muda mzuri wa mwalimu Benchikha kuwaangalia zaidi watu hao. Lakini vile vile tunaye mchezaji kama Aubin Kramo ambaye amekuwa na majeraha kwa muda mrefu, hajacheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye kombe hili la Muungano ni sehemu nzuri na vile vile ya kumwangalia na yeye kama tayari utimamu wake umesharejea kwa 100%. Na lengo letu ni kwenda kuchukua ubingwa wa michuano hiyo. Kuna timu nne na tunaamini kabisa katika timu zote nne ambazo zinashiriki kombe hilo, sisi ndio timu bora, sisi ndio timu kubwa, na kama sisi ndio timu kubwa, manake ni kwamba tunao wajibu wa kuchukua kombe hilo, na tunaamini kwa kikosi ambacho kimeenda tunakwenda kuchukua kombe hilo. Wachezaji wetu wote wamekwenda visiwani Zanzibar isipokuwa Shomari Kapombe ambaye ana majeraha na aliukosa mchezo wa watani wa jadi, yeye amebaki Dar es Salaam akiendelea kupatiwa matibabu, lakini wengine wote waliosalia wako visiwani Zanzibar kwa ajili ya ushiriki wa kombe la Muungano.
Ahmed, kuna hili limeibuka kwenye mitandao ya kijamii, pengine labda hujaliona, kuhusiana na mwalimu Abdelhak Benchikha, labda ataondoka kwenye kikosi cha Simba hivi karibuni. Pengine wanakusikiliza wana Simba na wanakutazama, ili unazungumziaje ukiwa ni mmoja wa mtoaji taarifa kutoka ndani kabisa, unaelewa kinachoendelea ndani ya Simba. Hili la kocha Abdelhak Benchikha kuondoka ndani ya Simba liko vipi?
Taarifa nyingi zitazungumzwa hivi sasa kutokana na mwenendo wa timu yetu. Kwa hiyo kila mtu anapata nafasi ya kurusha ama kuongea kile ambacho anahisi kinaweza kikampeleka mjini. Sisi kama Simba Sports Club tupo katikati ya ligi, kwa maana ligi bado haijamalizika. Tumesaliwa na mechi 9, na katika mechi hizi 9 tunahitaji kuwekeza nguvu zaidi ili kupata ushindi katika mechi zote hizo. Ukiutazama msimamo wa ligi, bado sisi tuna kitu cha kupigania katika ligi, na ili tuweze kukipigania kitu hicho, manake inabidi tuendelee kuwa na wachezaji tuliokuwa nao, inabidi tuendelee kuwa na kocha tuliokuwa nao, lakini inabidi turejeshe kwa nguvu umoja na nguvu moja ya Simba Sports Club ili kile ambacho tunakihitaji katika ligi tuweze kukipata. Na kikubwa tunahitaji kumaliza katika nafasi mbili za juu. Kwa maana aidha nafasi ya kwanza, ikishindikana basi nafasi ya pili, ili tupate nafasi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo mpango wa mwalimu kuondoka, mpango wa mchezaji kuondoka, hata kama mchezaji anamaliza mkataba na hatuna mpango wa kumuongezea mkataba, lakini huu sio muda wa yeye kuondoka, wala sio muda wa Simba kusema huyu ataondoka, kwa sababu bado ana majukumu ya kuitumikia Simba katika mechi 9 zijazo.
Wanasimba wanaamini ndani ya uongozi wa Simba hali si shwari, kama jahazi linaenda kuzama. Tuliona picha zikitembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba rais wa heshima klabu ya Simba, namzungumzia Mohamed Dewji, kwamba amekaa na baadhi ya viongozi wa Simba kuzungumza. Wengi wanasema zile ni picha za zamani. Hii ilikuwa vipi kwa upande wa Simba? Je, ili waliketi kule kuzungumza na kipi kilizungumzwa kwenda kwa wanasimba?
Kilichozungumzwa ni mikakati ya kuinusuru Simba Sports Club, na mikakati huwa haiwekwi hadharani.
Kinachofanyika ni utekelezaji. Watu wanataka kuona mmechukua action gani baada ya kukaa kikao chenu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ndani ya Simba Sports Club tuko shwari. Kupata matokeo mabaya ama kufungwa katika mechi ya watani wa jadi haina uhusiano ama sio lazima ndani ya taasisi kuwe na mgogoro. Wakati mwingine mnazidiwa na wapinzani wenu. Kwa hiyo ndani ya Simba Sports Club tuko sawa sawa. Kilichotokea ama kinachotokea ni kuzidiwa kiufundi na wapinzani wetu, na ni kitu cha kawaida sana kwenye mpira wa miguu. Kilichoongelewa, kinachopangwa hivi sasa kufanyika inabaki kuwa ni mipango ya ndani. Watu watakuja kuona mikakati ya utekeleza, nini tunatekeleza baada ya kukaa na kupanga tukiwa ndani.
Muda wa furaha unakaribia.
Yes, bila shaka. Na mimi imani yangu na imani ya wanasimba wote ni kwamba hiki ni kipindi cha mpito ambacho klabu yoyote ya mpira wa miguu inaweza ikapitia duniani, na sio inaweza, inapitia duniani. Na kizuri kwamba ukishapitia kipindi hicho ni namna gani unaweza kuamka na kukaa sawasawa kuja kujitengeneza vizuri. Tumekuwa na misimu mitatu mibaya, haimaanishi kwamba tunaweza kuwa na msimu wa 4 mbaya, wa 5 mbaya, wa 6 mbaya, kitu ambacho hakiwezekani. Simba ama timu yote ya mpira wa miguu huwa inayumba, baadaye inajirekebisha, inakaa sawa sawa, inayumba tena, vitu kama hivyo.
Asante sana.
Ahmed, kwa kumalizia hili.